Umuhimu mkubwa wa wiki hii ni kuwapongeza walipa kodi na wadau mbalimbali kwa mchango wao kwa taifa la Tanzania, kuimarisha uhusiano kati ya mamlaka ya mapato na wananchi, kujenga imani na ridhaa kwa walipa kodi. Katika mkoa wa Katavi tunaadhimisha wiki hii ya mlipa kodi kwa kufanya mambo yafuatayo. La kwanza, kufanya usafi kwenye hospitali mpya ya mkoa. La pili, kuwatembelea wagonjwa katika hospitali ya mkoa ambayo inatumika sasa. Na tatu, ni kesho kutakuwa na bonanza itakayoshirikisha michezo mbalimbali kwa wananchi wote wa Katavi. Kutakuwa pia na mpira kati ya wafanyakazi wa mamlaka ya mapato na wafanyabiashara wote. Katika kutambua mchango mahususi wa mlipa kodi na wadau mbalimbali, serikali kupitia mamlaka ya mapato imeandaa wiki ya mlipa kodi ambayo ni maalum kwa ajili ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi wote kwa mchango wao kwa taifa hili. Tunaheshimu mchango wa kila mlipa kodi katika taifa hili bila kujali ukubwa au udogo wake, kwani kila mmoja ana mchango muhimu kwa nafasi yake. Wiki ya kuwatambua na kuwashukuru walipa kodi kwa kuwatunuku vyeti walipa kodi na wadau wengine wenye mchango katika shughuli za usimamizi wa kodi. Maadhimisho yanafanyika kitaifa katika mikoa yote ya Tanzania.
Tunatoa wito tu kwamba kila Mtanzania anayestahili kulipa kodi alipe kodi sahihi, ili serikali iendelee kuwa na nguvu ya kuihudumia jamii. Maana ukiona shughuli za kijamii zinafanyika na zinafanywa na serikali, ujue zinafanywa kutokana na kodi. Kwa hiyo tutoe wito tu kwa kila Mtanzania ambaye anastahili kulipa kodi alipe kodi, na Watanzania wote wanapofanya manunuzi wadai risiti halali kwa pesa ambazo wametoa. Na tutoe wito tu kwa wafanyabiashara wote wanapofanya mauzo watoe risiti halali za mashine za EFD kwa mujibu na taratibu za sheria.